Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayya wa baqiya. Watukufu mashekhe, mjumbe wa Baraza la Ulama Tanzania Taifa BAKWATA Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Jongo, lakini mwasibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Sheikh Mwenda Saidi Mwenda, na mjumbe halmashauri kuu taifa mteule wa Mufti ndugu yangu kaka yangu Sheikh Abdurrafi ibn Sheikh Jaafari Thaqib wa Bwanika, lakini Shekhe na Ibn Sheikh Saidi Mnyimaki, lakini pia Sharifu wa Waluguru wote Sharif Twahiri akija hapa pamoja na ndugu yangu Sheikh Abdallah Lugome kwa kumwakilisha Sheikh wa mkoa. Tunaye pia Khalifa Uthman kutoka kule twarika ya Sheikh Lamia kule Bagamoyo, ametukimbilia mapacha wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa wananiita shemeji, huu mwaka wa 10, lakini leo dada yangu ambaye nitaka niwaozeshe kwa mmoja wao amesema hawataki, anamtaka Sheikh Masudi Jongo. Kwa Sheikh Masudi Jongo, jiandae, najua una mvi unakaribia kumfata Sheikh Hamdani alipoenda. Kwa hiyo dada yangu atarithi noa, tukubaliane kabisa, ndo ndoa inapita.
Sallu ala Muhammad.
Sheikh Jongo ni katika mashekhe wakubwa wawili ambao Sheikh Hamdani alikuwa kwenye historia anasema ni kaka zake, ndugu zake, akimtaja Sheikh Hamid ibn Masudi Jongo, na anasema mara nyingi akiwa kwa Sheikh Mahmudi Kipengule, Sheikh Jongo alikuwa akija pale kutoa mishkeli kwa Sheikh Mahmudi Abdallah Kipengule pale Magomeni, na hata siku ya mazishi Sheikh Mahmudi anazikwa, Sheikh kwa historia yake anasema alidelay baada ya kuona watu wengi wanaongoza. Sheikh Jongo akamwambia Hamdani, Hamdani, akamuita ya Hamdanu, ile sema ya Hamdanu. Sheikh biya nida Hamdani anayenadi man tad'u biya au aya au haya au ay wa in shi'ta haya wa in takun ma'rifatan mushtahira fala tuna, wanasema wansib wa nawwil idh tunadi nakira, wansib wa nawwil idh tunadi nakira kaqaulihim ya nahiman da'i shara wa in takun ma'rifatan mushtahira fala tunawwinhu wa dhamma akhira taqulu ya Sa'd wa ya Sa'idu wa mithluhu ya ayuha al-amid. Hayo mambo ya Sheikh Hamdani amesoma kwa Sheikh Uthman Omar Kiroko Mulahatul I'rabi. Napenda kusoma ili Sheikh Jongo afurahi, asione Sheikh Hamdani kazikwa baadhi ya vitu kaviacha, hata kubadilisha hali ya hewa ya mvua kwa jua, ndio maana kaacha Sheikh Hamdani. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo akimtaja Sheikh Jongo na Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, na hata alipofariki ndani, watu wa kwanza kuwapigia simu, nikampigia Sheikh Hamid Jongo akapokea simu akilia kwa sauti, nikatoa loudspeaker, nikampigia Sheikh Ali Mkoyogole naye akalia sana. Alafu baadaye nikampigia Sheikh Abdul Rafi, nikampigia Sheikh Mwenda kutoa taarifa za. Kwa hiyo mara nyingi amekuja hapa, nikaona nieleze hili jambo. Hii zawia ya Sheikh Hamdani na zawia yako, na tunaambiwa ikramu sadiqil mayiti yu'tabaru ikraman lahu. Kwa hiyo kama Sheikh Hamdani alikuwa rafiki yako, sisi watazawiani ndio watoto wako. Tukiteleza tushike mkono, tukipatia utuongoze sawasawa. Na pia nitambulishe watoto wa Sheikh Hamdani. Sheikh Hamdani alikuwa na wake wanne alikopo Mwamba, na akasema Abdul Latif, ukitaka uwe shekhe kweli kweli, basi hakikisha una wake wanne. Kwa hapa nilipo namtafuta mwanamke mwenye miaka 50 awe anajiweza kila kitu, niweze kuongeza. Tumswalie Mtume Muhammad.
Kwa watoto wa Sheikh Hamdani mlipo, nyanyukeni shekhe awaone. Wako zaidi ya 20, wanaume 11, wanawake 9. Yule bwana mdogo mwenye ndevu yule, ile ndevu tu lakini mdogo wetu anaitwa Khaladu. Yule shekhe ndo kafariki mikononi mwake yule Khaladu. Mungu kampa ujasiri ambao sisi wote tulikuwa tunaogopa, Allah akamleta yule tulofanana. Yule ni anaitwa Umar. Umar yule ni mimi ni baba moja mama mmoja. Asa baadhi ya maeneo ambayo nahitajika mimi, anaenda yule anaambia mimi ndo Abdul Latifu, lakini sasa yule na hawajui, anasema jaa Zaida, ndo anamstukia, wanamfukuza. Yule pale mnene baada ya Khalifa Abbas ndo anakuja huyo anaitwa Khalifa Juma, huyo aloingiza mikono mfukoni, ni ishara kwamba ana hela, maskini kweli kweli. Kwa hiyo muombe dua awe na hela, anaitwa Khalifa Juma. Anataka kuwa mke wa pili mwaka wa 5, lakini hela hana. Kwa hiyo muombe inshallah afanikishe. Huyu bwana mdogo anaitwa Safwani, ndo kasoma mlango wa 4. Sheikh Jongo unamjua, ndio kiliwazo chetu baada ya Khalifa Abbasi. Basi tukimuona nafsi zinatulia. Tulisema bwana Mungu ataleta mbadala, kweli ametuletea mbadala. Kwa hiyo tumuombee dua, lakini pia amefaulu form 4, amepata division 2, anaenda form 5. Kwa hiyo tuna imani inshallah ndo mziwanda wetu yule. Lakini tunaye Uthman. Uthman njoo. Mkiwaona wa mashekhe mwasalimie na mwambie bwana, mimi mtoto wa Sheikh Hamdani, na kwenye maulidi mwe mnaonekana. Sheikh Hamdani alikuwa mpenzi wa Mtume, kwa na nyinyi mwe wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu. Lakini bwana anaweka mikono, unaona anajionyesha ni mtambulisho, yule sio mtoto wa shekhe wala sio nani, yule mkuu wetu tumempa binti yetu, amemaliza Mzumbe, anafanya kazi kwa yule, analelewa na binti yetu. Huyo bwana anaitwa Khalifa Ali. Lakini pia wapo wanafunzi wengi wa Sheikh Hamdani, wanafunzi wengi kweli kweli. Hapa wamekuja wachache, wengine tulikopo nao usiku, wengine wanapika, wengine wapo, lakini kaka yao wa wanafunzi wote ni Khalifa Zaid. Naomba unyanyuke Khalifa Zaidu, wewe wanakujua watu wengi wa dhikri, watu wa dufu, wewe hawakujui. Huyu bwana huyu ndio mwanafunzi mkubwa wa Sheikh, ndio kaka wa wanafunzi wote, lakini anao wenzake. Khalifa Seif nyanyuka, Khalifa Jaeka nyanyuka, wengine wako jikoni kule. Khalifa Tamim nyanyuka. Wapo wengi katika hao wanafunzi wa Sheikh Hamdani, lakini huyu ndio kaka yao. Kwa hiyo mnaweza mkakaa, Khalifa usikae, kwa sababu nataka uwashukuru. Mimi nakutambulisha tu. Tunaye kaka yetu aitwa Mahamudi, amevaa kanzu na miwani. Karibu kwa Sheikh akuone. Afu vua miwani kwanza. Manake hapa mimi ndo kaka sasa hivi. Vua miwani. Kwenye kikao utanilaumu, lakini vua miwani Sheikh akuone. Anamvalia miwani Sheikh Jongo huyu. Kaka yetu anaitwa Mahamudi. Bwana huyu alikuwa ni qari wa Qur'ani kabla ya kumfanyia biashara. Kwa ameiacha Qur'ani amefuata biashara, utamnasiha huyu kwenye Qur'ani tena. Tunaye kaka Idi, kaka yetu mkubwa Idi, naona naye yuko jikoni kule. Lakini Sheikh Hamdani ana wadogo zake. Huyo kaka Idi, yule bwana ndo wakati Sheikh anatumikia twarika, yule ndo alikuwa ametulea hapa kula kwetu, kuvaa, kusoma. Anaitwa Abu Eid, yule ndo kaka mkubwa, mtoto wa kwanza wa Sheikh Hamdani ni yule kaka yetu, yeye ndo yuko hapa, ndo alikuwa anamuuguza mzee. Ukiwaona ndo ndugu zake mzee. Sasa kuna siku anakuja Sheikh Jongo kule anakimbilia Abdul Latif, Sheikh Jongo kafika, anakuogopa yule bwana, ana ukubwa wote, anakuogopa. Sasa usimuogope Sheikh Jongo, mtu wetu, Sheikh wetu anatupenda, sawa eh? Have you understood my brother? Sio kulika, sema yes. You have to say yes. Hapo Sheikh Jongo yenyewe hajaelewa. Kwa hiyo tunamaliza. Sheikh Hamdani ana wadogo zake, simameni. Baba mdogo Miraji simama, baba mdogo Siasa simama, baba mdogo Azizi simama, baba wote wale ndugu wa Sheikh Hamdani simama, wazee simameni. Simameni, hawa ni ndugu wa Sheikh Hamdani, ndugu zake. Bwana Uthmani, kuna ndugu yetu yule sio Answari, yule amechukua sunna ya Said Abdul Qadir yule nyuma. Hao wote ni familia ya Sheikh Hamdani. Mkiwaona mashekhe ndio ndugu zake katika iman Sheikh Hamdani. Naomba kaeni, nimewasimamisha kwa sababu ni dharura tu kwenye kikao, msiniseme. Tukae chini inshallah. Basi kwa muda huo Wapo waliobaki hapa wanafunzi na wajukuu wa Sheikh Hamdani wale kabisa wa damu yake wanafika 100. Kwa sababu Khalifa Zaidi tu anao karibu 20, anawakilisha vyema sana we mwamba. Na huyu bwana katika sifa yake moja kubwa anapiga ngumi balaa, nimemwona kwa macho yangu kama Jet Li huyu bwana. Kulikuwa na fujo sehemu, unaona ikanzu akaruka sarakasi, unaweza ukaamini huyu bwana karuka sarakasi, mimi nikachonga jicho moja, mimi nikakimbia. Sasa mimi si mtoto wa shekhe, yeye ndio inabidi anilinde. Umewakilisha vyema sana. Lakini pia ni dada yetu wa kwanza kabisa aitwa Bi Zainab. Falamma qadha Zaidu minha wataran zawajnakaha. Ndio huyu bwana alikuwa msoma soma hapa, shekhe akampa dadangu Zainab mzuri kweli kweli, mashallah. Na msifia mke wako, usikasirike dadangu, usinipige. Inshallah khair. Basi sasa wewe kwa niaba ya familia na kwa niaba ya mashekhe wote na kwa niaba ya muridi wote, washukuru wageni na waombee dua ya kheri, warudi salama inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa shi'atihi wa warthihi wa hizbihi at-tayyibin at-tahirin. Salatan wa salaman daimain baqiyain mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Mashekhe zangu Sheikh Hamid Jongo, mjumbe wa baraza la ulama, Sheikh Nyamaki, Sheikh wangu kule mwisho,
Abdurrahman,
Sheikh Abdurrahman
Sheikh Abu Yaqub
na Sheikh Abu Yaqub. Sasa Sheikh Sinka shaondoka, na yote mliohudhuria katika dua hili la 40 la mzee wetu shekhe wetu, mlikuwa pamoja nasi tangu kifo chake mpaka shughuli yake mpaka 40 yake, mkawa na sisi tuliopatwa na msiba huu bega kwa bega, mkapoteza muda wenu, mkatoa gharama zenu kwa sababu ya kushughulikia jambo hili la mzee wetu. Sisi tunasema hatuna cha kuwalipa kwa kazi njema kubwa kabisa mliofanya. Mwenyezi Mungu akujazeni kheri nyingi sana, akutengenezeni mambo yenu ya dunia na akhera, na akupeni mwisho mzuri pamoja na sisi. Shekhe letu Sheikh Hamdan, kama alivyosema shemeji yangu hapa, kuna neno Shekhe Jongo kasema kubwa kweli kweli, na ni dua vile vile katuombea. Sasa kuondoka kwa mtu mkubwa unakuwa na fitina kubwa kweli kweli, kwa sababu sheitani hakai mbali na nyie. Nataka kuwasambaratisheni baada yule mtu mkubwa kuondoka. Lakini kwanza tunashukuru kuanzia famili na muridi, makhalifa wa shekhe wakawa bega kwa bega na famili, baba moja mama moja, tangu katika mazishi. Kama unafikiri muda mwenyewe yuko hai ndo anapangilia. Unavyojua jambo kama lile, mtu mkubwa kama yule akiondoka, watu wanavyovurugana. Nilikwenda kumzika Shekhe Mtimkavu kule, Shekhe Roketi, tulikuta ugomvi mkubwa pale. Tulikuta ugomvi mkubwa pale, watu mshike mshike nini, wanagombea azikwe wapi. Sasa tulipofika watu wakawanasihi kwamba wale wageni waliyefika, hebu watakeni ushauri juu ya ugomvi wenu. Tukawauliza, mnagombea nini? Sema Kuna wengine wanasema akazikwa alipozikwa babake. Babake ni Mkristo, lakini wao hawazingatii hilo. Sawa sawa eh? Wengine wanasema azikwe hapa msikitini karibu hapa. Sasa ndio ugomvi huo. Angalia shetani alivyokuwa adui. Sasa sisi tukatumia hekima kwa baraka ya mwenyewe Shekhe Roketi Barueshi, tukasema wote mko katika uzuri na nia zenu zote nzuri. Hawa ni hatukusema kwamba yule babake Mkristo kula haifai kwenda kuzikwa kule na Mkristo, tukasema hawa wanaosema kwa baba yake, kwa sababu kuwa na baba yake ni vizuri awe karibu na wazazi wake, na hawa wanayesema azikwe hapa msikitini, wao wanatuonea huruma wageni wao, tukija kumzuru huyu bwana mkubwa. Kwa ombi letu tunaomba kwa hisani yenu mtuonee huruma wageni wenu, tukija tusende mbali, tukifika hapa tumzuru tu mzee wetu. Basi hilo likawa limekwisha, wameafikiana wote na kazi kwa pale msikitini. Sallallahu ala nabi. Lakini vurugu ilikuwa kubwa sana. Sasa jambo kama hili mpaka mnatoka salama wote, lenu ni moja mwanzo mpaka mwisho, ni jambo la kumshukuru Allah sana. Ikafanyika shughuli yake, ikawa tukawa pamoja sote, makhalifa na famili na muridi, wote letu moja, wote letu moja. Mpaka leo hivi mnavyotuona tunafanya 40 yake, wote letu hili moja. Kama alivyosema Sheikh Jongo, tunachokifikiria hapa kipi tufanye mzee wetu kile anachoridhia kwayo, tusifanye lile ambalo lau angetushuhudia na anatushuhudia lingemuudhi. Kwa tunaomba mashekhe mzidi kutuombea dua, mzidi kutuombea dua, kwa sababu ishara imeshaonekana ni nzuri, tumetoka kuzuri na ishara inaonekana tutakwenda kuzuri kwa dua zenu, inshallah mtuzidishie kutuombea dua. Lakini sisi tunatoa shukurani sana kufika kwenu. Sheikh Jongo kama alivyosema Abdul Latifu, Sheikh Hamdani akimsifu sana, akizungumza sifa zake sana Sheikh Jongo, yule mtu yule wali yule, akimsema vizuri kweli kweli, sallu ala nabi. Kukuoda kwako sisi leo tunafarajika sana, sallu ala nabi, tunafarajika sana. Kwa hiyo bado wewe ni mzee wetu baada ya Sheikh Hamdani. Tukiwa na jambo lolote tukija kutaka ushauri kwako tusaidie, na ukituona tunapotoka tunasihi kama hivi tunavyosihi, tuko tayari kupokea nasaha yako. Sallu ala nabi. Kwa ndugu zangu, nasema nisiwe na mengi kwa sababu sasa hivi tayari ndo unafika wakati ule, nisiwe na mengi zaidi ya shukurani ambayo kwa kazi njema mlioifanya tunawashukuru sana, tunawashukuru sana tena sana, na tunawakaribisheni siku nyingine. Kama kuna lolote lililopatikana, basi mtukimbilie kama mlivyokuwa mnatukimbilia hivi, na mtusamehe katika mapungufu ambayo tulio nayo. Mwanadamu hakuna aliyekamilika, inawezekana kabisa yako tuliowaudhini, tuliowakera, lakini kwa sababu ya ustaarabu wenu na uungwana wenu mkanyamaza kimya. Basi kama limetokea hilo, mtusamehe, si makusudi yetu kuwaudhi, bali kutokana na ukosanifu wa ukamilifu wa mwanadamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. 20%, 90% ya watoto wake wote wanaswali, wana dini ila 90% wana njaa. Kwa hiyo familia nzima tunamtegemea huyo bwana waloshika mikono hivi, huyo bwana anaitwa Jailani ibn Sheikh Hamdan. Kwa kila mtu akiwa na njaa anampigia huyo bwana, sasa anaweza akachoka huyo bwana. Kwa hiyo tuombee na sisi sasa, na katuachia zawia tuiendeleze. Sasa zawia hii, madalali mmekuja hapa kwenye khitma, lakini mnaanza kuulizia zawia hii haiuzwi. Lakini alikuja dalali mwenzenu juzi wiki iliyopita kazi kwa jana. Kwa hiyo na mtu anataka kuzikwa yeyote aje hapa aulizie zawia shingapi. Si tunaweza kuzika, tutakuzika na taarifa tutakusomea bure kabisa. Hapa hapauzwi. Lakini katuachia msikiti uko Vinane. Huo msikiti tumepokonywa dokumenti, kila kitu unaonesha ni mali ya waasisi chini ya Sheikh Hamdan. Na bahati nzuri kabla Sheikh hajafariki, ndugu yangu Abdulrafi.